Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya.
Ugaigai.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mjumbe. Ushanielewa vizuri? Kiukweli kabisa. Kwa hela nilizochangisha huko na hela uliyotoa wewe hii 60,000. Kiukweli hapo hujabeba kama nafasi ya uongozi. Kiukweli kabisa. Nimekupa tu dua lakini bado uko nyuma sana kama walivyotoa wenzako. Kuna mwingine muuza alikuwa muuza mihogo tukatoa 260,000. Umeelewa vizuri? Kuna mama anauza mchicha yule pale yule auza bwana mchicha akatoa 170 tayari kwa kwenye kibubu katoa kwa moyo. Wewe mjumbe wa shina si mjumbe wa nyumba maalum, lakini bado umetoa shilingi 60,000. Ongeza kidogo basi hapa tuongezee, kwa sababu kuna masuala ya kuzika, kuna masuala ya kutengeneza figo yake. Hebu angalia mwenyewe bwana. Ipatikana hata shilingi 120,000 basi baki 30,000 tungapambania huko.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Shida yangu ni kumsaidia huyo kijana. Sawa? Kwa kweli limeshakuwa tatizo na akafiwa. Hebu lete hiyo 60 kwanza.
Unasemaje?
Yaani mimi swala la matibabu nitalibeba mimi na rafiki yangu ni dokta.
Wewe kuwa na moyo basi jamani. Mtu anaomba dua refu namna hiyo unashindwa kuwa na moyo kusema sasa nakupata shilingi 60,000. Wewe useme tu bana basi hapa pengine nyingine njoo chukue baadaye. Nirudishe tena hii. Ah jamani ungwana huko hivyo. Nisikize nikwambie kitu blaza. Hii hela hii bado mimi naweza nikai maintain nikasaidia kwenye jambo. Ushaelewa vizuri? Achana nayo. Yaani si hairudi nyuma. Yaani hata kurudisha hela kwanza ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Sitaki kupata dhambi hiyo.
Nisikilize.
Mjumbe, achana naye. Mjumbe atakuwa umemuelewa muda mwingine. Achana naye. Hii pesa nitampeleka mimi India mwenyewe. Huyo daktari wako ulikuwa naye una uhakika naye, anaweza akashangaa, oh, anaambia anaumwa UTI, kumbe sio UTI, mtu mzake ana figo, figo inasumbua, figo inafukunya fukunya namna hii. Ushaelewa? Kwa hiyo tulia na hii hela. Kama umetoa Mungu atakujali. Nimekuombea dua kubwa, hela irudi tena nyuma. Jamani.
Basi hamna shida. Sidhani.
Samani brother. Kwanza tu niseme najisikia faraja kukuona hapa kwa muda huu. Lakini kiukubwa kabisa mwenzako mimi nina shida. Shida yangu ni kujua time, yani saa ngapi saa hizi, kwa sababu kuna jambo mwenzio limekaa katika kichwa changu linachanganyikiwa. Yani napuyanga mimi kama kuku ambaye yule kuku sasa akafungwa kamba mguuni, ajue anapokwenda ni kuku mgeni. Ushaelewa? Natafuta 150,000 tena kwa wakati. Sasa nataka nende na wakati. Hapa nilipo na shilingi 60,000 tu, bado shilingi 90,000 nzima. Ndio najiuliza, je, napata wapi 90,000 alafu kabla saa 7 kamili? Sasa nataka nijue saa ngapi saa hizi.
Angalia jua. Utajua sasa hivi saa ngapi.
Sasa jua unalijuaje li baba yangu? Jua hata likikaa pakati unaweza kusema saa 6, je, utajua na dakika ngapi? Au ndio ile wingu kama dakika? Nakuuliza blaza, sisi watu wa Tanzania ni waungwana, tusaidiane. Alafu mimi na wewe tunajuana. Ukiangalia sana sura yangu na ya kwako inafahamiana. Tushakuonana mahabusu katika sekeseke la Panyarodi mimi na wewe.
Acha tantalila. Simauliza muda.
Ah, sasa mbona umevaa leni kama demu blaza?
Sasa saa 7 kasoro dakika 5.
Saba kasoro.
Alafu wewe. Simauliza muda. Ah, nenda.
Kieleni lakini.
Ndio maana mnakatwa masikio nyinyi.
Oh, la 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 la, ah, la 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 la, Senai kalaka ugaiga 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 ugaiga.
Ananipiku mapema jua hata halija kuchwa, kashapiga hiyo 150 namuona pale anahesabu vizuri. Ni okay.
Ah. Nani huyu anaangusha 10,000? Unajua kali hili wakati sisi tunaukata. Who want? Ah! Kama Mungu jamani, Mungu amtupi mja wake. Huku ndo ukisikia wewe kijukuu cha mtume ndo huku. Yaani kwenye ile 90 ukiongeza inakuwa laki, ukiongeza ile kwenye laki ukiongeza hii hapa inakuwa 110,000. Remained 40,000 shillings. Jamani. Sasa yule mtoto mbona unampatia kibua, anamwambia sasa hii 40,000 unanidai mimi. Kama inakuwa mali unanidai mimi baby. You want to borrow hela. Yaani kutaniazima hela 40,000 kama umeniazima. Kudada deki. Na nampata vizuri. Aniambie kitu. We. Imebaki 30,000. Si 10,000 ile. Jamani, jamani, jamani. He? 30,000 ndio imebaki. Asante Mungu. Thank you. Hey baba, ndugu yangu, kwani shida nini?
Tuli. Alete hizo hela.
Sawa, sawa baba, kwani kuni shida iko wapi kwa mpaka tunakabana kabana mchana hivi jua kali?
Lete hela.
We.
Hii hapa.
Oya.
Lete zote.
Hii hapa.
Sikia, sikia, mtolee bastola mbutue kwenye ubongo wake huu.
Jamani, mablo, hapana.
Takupiga bunduki. Ushakupiga bunduki.
Bunduki.
Unaona ulipojia huko?
Kuna hela nyingine zikuchukua bro. Kuna hizi huku bro.
Lete hela, toa hela moja mfukoni.
Bro, hizi hapa, hizi hapa. Hizi hapa kwako. Hizi hapa nishampa. Sina simu nashika. Yeye unashika chuchu.
Tulia.
Ya basi nywa.
Unaona ulikotokea huko?
Baba.
Ah, kimbia.
Au umenikaba na kimbia.
Kimbia.
Sawa.
Kimbia.
Okay. Ngwangwa bwana blaza, hapo sasa nimekuamini. Wewe wangu wewe jamaa la kazi. Alafu tulikutanaga mahabusu mimi na wewe tulikutana jela wewe eh?
Acha pwampwa. Mimi nimekusaidia tu. Shika. Kakamilishe swala lako, ukikamilisha rudi kuleta fadhila sawa?
Baridi bro. Oya, nakushukuru sana blaza.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
Ah! Swahiba. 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 Nasikia chuchu inawasha kidogo, acha nijikune. Nini? Why? Why did you why? Sio Kiingereza wewe. Why do you why? Can't not. It is my father man. Oh yeah. Hapo ndipo tunapoanza kuleta lugha sasa. Hii lugha ya kigeni inasemaga you are. Acha mambo yako. Umeelewa vizuri? Wewe umefanikiwa. Kasode kangapi? Wow! Kasode dakika moja. Umefanikiwa kupata 150,000? Au umeniachia demu yule wewe umuite shemeji yako?
Nitafanyaje sasa? Mimi nitafanyaje?
Acha nifurahi kwanza kihela hela. Ui. Ah. Ah, see. Demu kilaini najikongotea. Atabaki kwa shemeji yako. Au pesa unazo?
Mimi sina.
Hauna eh?
Sina.
Najua hauna. Ah, chekepe akachepeke apache ape apepepe.
Hebu mtolee wewe wako hapa bwana.
Hapo chibile wewe hawezi kuwa mweu mwenye hela mjinga, mweu asiyekuwa na hela.
Anachukuliaje huyo? Anachukulia mimi mwewe. Ah, sawa basi. Amempata yeye mwali afurahi. Lakini mimi mtoto nampenda. Mungu anajua. Mimi mtoto mimi nampenda sana.
Mimi nadhani Madam Ndasa tumecheza na muda vizuri. Yaani saizi ni saa 7 kamili na tuko hapa na naamini kabisa kubwa jinga limefeli. Janja toto la town lakini sio Mon Town Sanya. Mtoto wa town peke yake ndio anaitwa Chumvinyingi hapa. Fundi mmoja. Nimepambana na nimeipata 150,000 kwa wakati mwafaka. Kibunda.
Basi jambo la heri.
Ushakuwa Ndasa unapokea hela. Hela nitakuwa pokea dada yule kule yule. Wewe unataka kupokea ni nani?
Ah, sawa. Vizuri. Lakini mimi pia nina surprise yenu.
Ni sawa. Yaani kuna surprise hapo, sisi tuko very constant sense kusubiria surprise. Na mimi nsiwe mwongo, mimi I'm waiting for that ili nione huyu bwana atavishwa pete, kwa sababu haiwezekani.
Wewe sikia, sikia.
Mimi
Ukiwa unaongea na shemeji yako, usio unaongea maongezi marefu, unaongea sana. Acha niongee mimi hapa, mume mtarajiwa.
Sasa unaongea umevishwa pete.
Nani? Nini bwana, tulia huko, baby.
Vishwa pete.
Ah. Nakupenda. Sweetheart.
Basi vizuri. Baby.
Itika.
Yeah.
Itika.
Yeah, baby.
Shake it, baby.
Mtoto anawasha sigara sheli. Ngoma inapigwa na kichaa kweli. Ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli.
We.
Hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Wewe Chado, mbona unaingia chumbani kwa dada wa watu bwana?
Kuna mapenzi kwa matapeli.
Eh?
Kuna mapenzi.
Unaingiaje kwa shemeji yako? Chumba chetu si ukijui, chumba chetu si kile kule kile. Kwa hiyo usingeingia kule mpaka unaingia huko.
Baby. Fanya kama nilivyokuambia eh? Sasa.
Ah, kweli ogopa mapenzi hakuna matapeli.
So nafikiri hapa ndo tutaelewana zaidi. Au vipi?
Yaani sijaelewa mimi hapa nilipo. Mimi hapa nilipo ipo kama vile nini nijue? Kama vile labda chumba kimeshahamishwa watu, hamna kitanda, hamna godoro, hakuna hata kabati. Ukipiga kelele dirishani useme hey, kisauti inajirudia mwangu. Yaani hapa kama akili zangu zinajirudia kama mwangu. Hey hey hey. Yaani sijaelewa yani.
Na wewe unasikiaje?
Mimi I'm very comfortable. Kwanza nina furaha, I'm very happy kukuona bro.
Sasa labda niwaambie kitu kimoja ambacho labda mkijui.
Yes.
Haya ya kuwa mapenzi bali ni michezo.
Yeah, mimi nilikuwa naona mchezo.
Sio mnaelewa? Ule mchezo ambao nimecheza na yule ni mpenzi wangu mzee.
Na tangu mwanzo mtu umeambiwa huyu mpenzi wa mtu. Mimi kanaona kabisa eti unajilimbwasa unasema oh.
Yes. Yep. Amewaelekeza yule zaidi ya mara 5 mara 4 kwamba ana mpenzi wake.
Huyo.
Amenifuata mara ya kwanza nikamwambia achana nao wale ndugu zangu, sitaki kuwafanyia chochote kibaya. Akaondoka. Akarudi mara ya pili akanambia mnamfulia mpaka nguo. Oya, mimi nishafanya dili nyingi mpaka za Freemason na hangaika kwa ajili ya yule mtoto mnajua.
Huyo. Kaka Chado, kaka Chado.
Ah, nisikilize. Sasa mimi nataka niwasomee kesi kwa sababu sijawahi kuwasomea kesi na leo nawasomea kesi kama nawasomea Biblia au maandiko. Chochote ninachoongea nataka nikisikia mkisema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen baba, amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwamba nyie mmeakanyaga, sema amen.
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 Tena mtumbue vibwengo, sema amen.
Amen. Mtumbo wa vibwengo.
Amen.
Amewaelekeza zaidi ya mara 6 na bado mjaelewa. Sasa saizi ndo mnaelewa, sema amen.
Amen.
Mimi naona nikiwacha hivi hivi nitakuwa nafanya ujinga na upumbavu. Ndio maana nikamwambia mtoto wa kike kwamba
Ah.
sema amen.
Amen.
Nani asema amen bwana wewe? Kila wakati sema mtu amen alafu mtu siku mnacheza michezo yenu wewe na yule dada ili mtupige sisi hela.
Sema amen.
Ai, shit man. Amen. Amieni kibada.
Mimi kaka Chado nimezungumza nimesema Yemen. Mimi ndo wa kwanza kabisa.
Alafu cha mwisho,
Cha mwisho cha mwino.
yule shemeji yenu popote mnapomuona, give me the swag, give me the swag down.
Sawa down.
We no go grill stack shobo.
Sio, mnanielewa?
Mimi sina.
Mnajua mkicheza mimi mnacheza na nani? Chado kafupi chafu hatari USA gangster. Man enough.
Ya mimbata ya nyani. Jina lingine mimi nataka nikuge Chado mimbata ya nyani, yani mbao la
Safi. Baby.
Muona umepewa lingine.
Twende ndani tukagawane.
Twende ndani.
Ona ndani.
Niko nasema tu twende ndani.
Mashobo.
Hamna bro. Hamna bro. Hamna.
walimwengu, walimwengu, walimwengu wenye nguvu zao wanatunyanyasa. Hela yangu mie nimeibiwa, alafu nimechukuliwa na babu. Wachekesha nini?
Hela yake ondoka. Hela umeichukua maskini ya Mungu. Umeutapeliwa hela, hujapata mapenzi, huna baby.
Mwenzako mimi hata niumi kwanza.
Kwa nini?
Yani mimi ninachoniuma baba ni mimbata niliyopigwa na Chado, lakini sio kwenye hela. Ile hela ungekuwa unajua ni kama ya kwako. Nilikupitia denge badala ya kuona hesabu hela nikakukaba, nikakuchukulia hela zote, nikakuwekea kidole namna nikamwambia basi tola hiyo nitakupuma ubongo ukaondoka nayo. Ndio hela ile aliondoka.
Mama yangu, chumvi.
Chumvi.
Can you date?
Nini? Nyachi nini nini?
Chumvi.
Nini? Bwege mtozeni wewe.
Mwanangu mimi nitapeli mimi. How you dare to nitapeli mimi?
Nimekutapeli. Anatumia akili. Lakini mwisho wa siku Chado katumia akili zaidi.
Shit.
Kisheti.
You.
Hiyo shiti kisheti. Mjinga, twende ghetto. Njoo ghetto.
Twanga twanga mpopote.
Kuli malanga ni gongo, kuli malanga ni gongo.
Twanga twanga mpopote.
Kuli malanga ni gongo, kuli malanga ni gongo.
Bongo kutwanga twanga mpopote.
Kuli malanga ni gongo, kuli malanga ni gongo.
Twanga twanga mpopote.
Kuli malanga ni gongo, kuli malanga ni gongo.
Yeah. Bwino. Eh bwana, labda niwatoe hofu. Humu ndani kuna mnyama mkali sana. Na huyu mnyama anatisha. Kama nitamtoa hapa asimame, atasimama kwa mguu mmoja. Lakini huwezi ukamuona hivi hivi bila kuwapaka usembe. Sawa? Tuko pamoja? Ndio. Taratibu taratibu taratibu. Bwino. Yamba na mtipa bwino. Tulia. Tulia, usifanye kama ulivyofanya kule Mbagala. Ulitoka ukaanza kuwaraza watu nje. Tulia, tulia, tulia. Tulia bwino, tulia. Sasa leo tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia wakazi wa maeneo haya kwamba tunatibu magonjwa mbalimbali, hususani kama umekimbiwa na mpenzi wako, umeona kama una jini mahaba, leo tutalishirikia hapa. Sawa sawa sawa. Bwino bwino bwino, tulia taratibu, jamba ya msipa wewe ukasinya haya ukaronga soko binda sekindendeki mganga sio mganga ni mlungu. Tulia, nimtoe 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 jamani, nimtoe. Mko vizuri? Wewe wote mna macho ya tatu, mna macho la tatu, mna jicho la tatu. Taratibu taratibu, wino, tulia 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 tulia, taratibu taratibu taratibu, wino. Haya, usifanye kama ulivyofanya juzi, usifanye ulivyofanya juzi, ulisababisha watu waanze kujikojorea hapa. Usifanye, acha acha, usifanye kama ulivyofanya Mbagala, usifanye hivyo. Tulia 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 tulia. Nyama na hasira kweli kweli, nyama na hasira sana. Yeah. Hilo limekwisha, lakini kwanza labda nataka nikufanye utambulisho mfupi. Chado mdogo wangu, shemeji yako anaitwa Biswaum
Okay.
kutoka Zanzibar.
Ila shemeji naye mgaigai.
Tulia, muona haraka sasa, wanataka kuharibu. Na labda nikwambie tu kwamba Mungu ikimpendeza basi tafunga naye ndoa.
Safi.
Som, huyu bwana mdogo wangu anaitwa Chado. Ni mtu ambaye kuna mitikasi yangu mingi sana huwa anafanya fanya naye kazi zetu hapa town. Of course kwamba hata nilivyohamishwa kutoka Tanga kipindi fulani namwambia nilikuja Dar es Salaam kwamba niko naye kuna hiyo kampuni.
Yes. Ah, okay. Chado, nafurahi sana kwa kufahamu.
Chafu hatari.
Ah, okay.
USA gangster.
Wow, unaonekana unaongea sana.
Huko ni kuongea.
Kama kameza kiredio.
Anaonekana.
Ugaigai. Yeah.
Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Kiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula. Ugaigai, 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 ugaigai.